Wakazi kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Jomvu, wameiomba serikali kurekebisha barabara ya eneo hilo ili kuepusha msongamano wa magari yanayoletwa na hali mbaya ya barabara hiyo.
Ama kwa hakika hii barabara yetu ya Jomvu Rabai Jitoni Old Road ni barabara ambapo imechukua muda mrefu kabla haijafanyiwa ukarabati, na kuna malori imekuwa na msongamano hapa. Ikiwa serikali inarekebisha hii barabara, ingekuwa pia mitaro ichimbwe ili kupitisha, yani drainage iweze kupitisha maji. Alafu bumps, kwa sababu kuna watoto wanasoma Cambridge Academy hapa chini wanapita barabara, wengine wanakoswa na magari, mabodaboda ndio hayo inaenda mbio, itakuwa itatusaidia sana.
Emmanuel Nyasa almaarufu Mwadilifu, ambaye ni mkazi wa eneo hilo, amedai kwamba serikali iweze kuwalipa fidia kama ilivyowaahidi mwanzo wa ujenzi wa barabara hiyo.
Kuhusiana na wakati barabara hii ilikuwa yaanza kutengezwa, kulikuwa na public participation, tukatoa maoni yetu, tukasongeza majumba yetu, na lakini kilichoshangaza zaidi mpaka leo watu kulipwa fidia, wakasema kwamba tukaribu na barabara.
Hata hivyo, wakazi hao wamempongeza mbunge wao ambaye ni Badi Twalib kwa kutenga pesa ambazo zitasaidia kwa ujenzi wa barabara hiyo.
Na weza kumpongeza pia mbunge wetu Badi Twalib Badi, mbunge wa hapa Jomvu, ambapo kuna kutengwa kwa pesa na pesa yatolewa, atarekebisha barabara hii.
Nikiripotia FixTV Mwanga Mashinani, jina langu ni Diana Kaingu.
FixTV, we can fix it.